Naitwa Damas Kayera, ni daktari wa binadamu na mganga mkuu wa mkoa wa Kigoma. Nashukuru kwamba kwa kushirikiana na Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe na Hospitali ya Rufaa ya Mkoa Maweni, leo tumeweza kufanya mafunzo kwa watumishi wa ofisi ya mkuu wa mkoa kuhusu afya ya akili. Takriban watumishi 70 wamefika hapa na wameweza kupata mafunzo hayo ambayo tunaamini yamewajengea uwezo wao kuhusu kuelewa afya ya akili kwa ajili yao, lakini kwa ajili ya familia zao, lakini pia kwa ajili ya utendaji mzuri katika ofisi ya mkuu wa mkoa. Watakapokuwa na afya nzuri ya akili, wao wataweza kuwahudumia wananchi ambao wanapata huduma kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wakiwa na afya timamu. Lakini kwa sababu wao wanahudumia wananchi wa mkoa huu, wanaweza pia kugundua hao wananchi kama wao wana matatizo pia kidogo, waweze pia kuona namna gani ya kuweza kushirikiana nao vizuri, ambayo ni jambo muhimu sana. Tumefurahi sana kwamba mafunzo haya yamefanyika na tunaendelea kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kwamba jambo hili lifanyike. Pamoja na mafunzo haya kwa watumishi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wafanyakazi, lakini pia tumetoa katika kambi hii imefanyika pia mafunzo kwa watumishi kutoka halmashauri zote za mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo tunafikiria kwamba baada ya hawa watumishi kupata mafunzo, huduma hizi za afya ya akili nazo zitakuwa zimeboreka katika halmashauri zetu. Kwa hiyo tunategemea wale walioenda katika mafunzo haya kutoka halmashauri wakirudi, wataenda kutoa huduma bora zaidi kwa wananchi kule kule, kwa lengo lile la kuhakikisha kwamba huduma bora za afya, afya ya kawaida lakini afya ya akili zinawasogelea wananchi karibu. Kwa hiyo tunaamini wananchi sasa wataweza kupata huduma bora katika maeneo ya halmashauri zao. Na tunawasihi sasa wananchi wote wanapoona kwamba wana dalili yote ya afya, shida ya afya ya akili, wanaona kuna mtu katika jamii yao ana tabia ambayo sio ya kawaida, ni vizuri wakamfikisha kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya ili aweze kuchunguzwa na kuona anaweza kusaidiwaje, ili aweze kupona na kuweza